Lakini wakati ninaomba kibali cha kuwepo leo, kwa sababu kuna sehemu nyingine kwa natakiwa kuwepo, nitoa sababu ya kazi nzuri aliyofanya Baba Askofu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikamwambia Baba Askofu ni miongoni mwa maaskofu waliojenga amani, umoja na mshikamano katika mkoa wetu wa Arusha. Hata kwenye nyakati ngumu ambazo serikali zilipita, Baba Askofu alibaki kuwa na utiifu na uaminifu ya kwamba Mungu atafanya. Na Daktari Samia akasema natamani na mimi ningeweza kushiriki, lakini kwa kuwa huwa kuna ratiba za kuja Arusha, nitaomba Baba Askofu alizie, nikija Arusha na ratiba ikiniruhusu nimuone yeye pamoja na mke wake, mama yake Mama Janet, niweze kuwapongeza kwa shukrani hizo. Na akaniambia nenda kanitolee salamu zangu za upendo kwa kanisa la KKKT kwa namna ambavyo wameendelea kuwa na mimi na kunitia moyo. Na akasema nakumbuka hata kwenye uchaguzi nilialikwa kushuhudia namna walivyobadilishana madaraka kati ya Daktari Shoo pamoja na Daktari Malasusa. Waambie ninawapenda sana na naomba waendelee kuniombea. Na baada ya maneno hayo amenipa pledge ambayo anasema akichelewa kuja Arusha atanipa nikuletee, lakini akiwahi atatamani akukabidhi mwenyewe pesa ya thamani ya milioni 20. Kwa Baba Askofu, naomba upokee salamu za upendo kutoka kwa Daktari Samia, na kwa sababu kazi zako zimejieleza, imekuwa rahisi naye kutamani hata kukuona, kukaa na wewe na kukushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kuwa sehemu ya nguzo ya amani ya mkoa wetu wa Arusha.